Ninachokisikitikia mimi, watu ambao walituhamasisha tufanye ya kuyafanya ambayo yataleta madhara na sisi, kwanza hawamiliki amani, wala hawana mfano kwamba tutafanya jambo hili, likitokea hili tutakuhifadhi hivi. Hawana mtandao wote ule wa amani, lakini baya zaidi wako mbali hata na sisi. Nilienda kutoa hutuba msikiti wa Mwananyamala. Nilipofika pale nikazungumzia hutuba ya Ijumaa, nikazungumzia amani, nikawaasa viongozi wasimame position yao wanaogombea wote. Unajua maana ya uchaguzi, yuko atakayepata, yupo atakayeshindwa. Nikawaasa katika jambo hili na nikasema, rahimallahu mra'an arafa makanahu waqafa inda haddihi, Mwenyezi Mungu anamrehemu anayejua position yake ni wapi na akasimama bila ya kuhimizwa. Raia asimame sehemu yake, kiongozi asimame sehemu yake. Sizungumzii siasa, lakini Uislamu unasema hasa kila wiki matukio ya wiki lazima yazungumzwe. Nikasema amani ikikosekana, amani ikikosekana, mambo mengi yataharibika. Tuachieni jamani nchi hii, tushazoea kusomeshana Riyadhu Salihina wenyewe, tushazoea huyu adhini huyu akimu, tushazoea nitaenda hapo nitapata unga wangu wa muhogo, nitakuja nitakula, yashatutosha. Amani kitu muhimu, hatununuliwi jamanini. Katika hutuba kama ile nikapitia, manake kamera ni nyingi, nikaona kamera moja, komenti yake nilivyosoma inasema, hata sikuamini vile nilivyokuwa nikikuchukulia wewe shekhe tofauti, sikuweza kujua na wewe utaongea maneno mabovu kama haya, eti kuhamasisha jambo la amani, kisha nunuliwa hao watu hawa. Nikasikitika sana. Na kwenye hutuba kama ile nilisema hivi, hao wanaowanunua watu wako wapi? Basi na sisi tuone tunanunuliwaje. Hakuna kitu kama hichi. Tukakaa ndani. Sasa nilichokikumbuka katika kufunga maneno yangu, nyumba yangu inawasa kidogo, napanda juu nashuka chini. Nilichoka kwa sababu sijazoea kukaa ndani. Mmoja anayemiliki vyombo hivi akanipigia simu akaniambia, ikiwa wewe kwenye nyumba kama hiyo unachoka, hebu mfikirie yule mtu ambaye ana chumba kimoja, akigeuka kulia anaona kabati, akigeuka huku anaona kitanda, alafu ana watoto, alafu hana cha kukila. Inakuwaje hali kama hii? Na kutoka nje hali ilikuwa ni mbaya kabisa. Sisi katika nchi yetu ya Tanzania, Waislamu amani, sisi tunayo amani kweli kweli, amani ya hali ya juu. Lakini juzi ikatokea mitikisiko kidogo, tulipata tabu wengi. Tena si nikuambie kabisa, si tabu hivi hivi. Wako baadhi ya walinganizi wamelingania maskini amani na wameondoka, wamekufa.